Kwa majina naitwa Jimnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa msaada wa pikipiki 18, ambako kata zote sasa maafisa elimu wa kata watapata pikipiki, na hili litatusaidia katika uendeshaji wa elimu na uboreshaji hasa katika kipengele cha stadi zile tatu: kusoma, kuhesabu na kuandika. Kwa kweli ashukuriwe Mungu, changamoto ya usafiri na ufuatiliaji sasa itakuwa ni historia. Kwa hiyo ni wasii na niwaombe maafisa elimu wa kata kuzitunza pikipiki hizi, wazitunze ili ziweze kutusaidia katika uboreshaji wa elimu na ufuatilia. Nichukue sasa fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ili sasa aweze kuongea maneno machache ili baadaye aweze kukabidhi pikipiki hizi kwenu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana.
Sifu Yesu Kristo. Hali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema hii ya leo na saa hizi za jioni kufika hapa. Bila shaka tumeona namna ambavyo tumetumikia nchi yetu, Ileje yetu leo hii na kufika hapa katika hafla hii fupi iliyoandaliwa na mkurugenzi ya kukabidhi rasmi vyombo vyenu, yani vyombo vya usafiri pikipiki. Tunashukuru TAMISEMI kwa kuona umuhimu wa kuwapatia vyombo hivi vya usafiri maafisa elimu kata. Tunaishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kwa kuona kila sekta kwamba ina umuhimu, wakiwepo nyinyi maafisa elimu kata. Nyinyi ni muhimu sana kupata vyombo hivi. Tunaamini kwamba sekta ya elimu ni sekta muhimu ambazo zinasimamiwa na serikali yenu kuhakikisha kwamba walimu nyinyi mnakuwa na mazingira mazuri, lakini pia walimu wa shule za msingi na sekondari pia wanakuwa katika mazingira mazuri ya ufundishaji. Hivi vyombo ni muhimu kwenu, vitasaidia katika ufuatiliaji. Tukishasema kwamba bila kufuatilia huko katika ngazi zetu hatutakuwa na elimu ile bora tunayoikusudia, ili wanafunzi wetu wapate ile elimu bora tunayokusudia. Sasa mimi niseme, mkurugenzi, vyombo hivi vimetolewa na serikali kwa ajili ya matumizi sahihi ya viongozi wetu hawa maafisa elimu kata. Vyombo hivi vinastahili kutunzwa na vitumiwe katika kazi iliyokusudiwa, visionekane katika maeneo ambayo au visifanye kazi katika maeneo ambayo hayakukusudiwa na hayaleti tija kwa sekta hii ya elimu. Kwa hiyo mkurugenzi, vyombo hivi tunavyokabidhi leo waelekeze kuvitunza na kuvisimamia ili vilete tija katika wilaya yetu hii ya Ileje. Baada ya kusema hayo, niseme tu wote mtakaopata vyombo hivi mvitumie, vilete matokeo chanya katika wilaya yetu ya Ileje. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nitawapatieni vyombo hivi.
Kwa niaba ya waratibu, napenda kushukuru serikali kwa kuweza kutupatia vyombo hivi vya usafiri ambavyo tutavitumia kuweza kuinua KK katika wilaya yetu ya Ileje, yaani kusoma, kuandika na kuhesabu. Kulingana na mazingira ya wilaya yetu, tulikuwa tunashindwa kuzifikia shule mbalimbali ambazo ziko ndani ya kata zetu kutokana na umbali, lakini kwa sasa tumepatiwa vyombo vya usafiri, tunaamini kabisa kwamba tutafikia kila shule kwa wakati sahihi na ili kuwezesha kufuatilia KK katika shule zetu. Kwa hiyo kwa kifupi, nawashukuru na wewe binafsi mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote kwa kuweza Kushiriki nasi kuweza kukabidhi vyombo hivi hii siku ya leo. Nashukuru sana.
Jamani, asanteni siku mwema. Tunaenda kwenye majukumu mengine.
Pikipiki zinalenga kuinua kiwango cha taaluma kwa wanafunzi, hasa kuondoa KK tatu: kusoma, kuandika na kuhesabu. Kama mwanamke nina uwezo wa nitaendesha ili niweze kuinua taaluma. Nitembelee kwenye shule zangu kwa lengo la kuinua taaluma.
Ninajua sio KK tu ambacho kitaweza kuboresha zaidi, hata kuinua taaluma kwa madarasa mengine kuanzia la kwanza, la pili, la tatu hadi darasa la saba. Na hii itatusaidia pia kufuatia kwa undani zaidi walimu ambao labda ni watoro, wale ambao hawafundishi vizuri, na kufuatia zaidi ukaguzi wa ndani ili kuweza kuimarisha taaluma ndani ya wilaya na kwa mkoa. Pia maelekezo vizuri, na naweka kwamba kulingana na taaluma yangu nilionayo na hizi pikipiki serikali imetoa ni kwa kusudi moja kubwa, kwa ajili ya kuongeza kiwango cha elimu kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba sisi kama sisi tunatumia kwa kadri ya maelekezo ya viongozi wetu wakubwa, hususan mkuu wa wilaya na taifa kwa ujumla.